E bwana, kama utakuwa umepata bahati ya kuisikiliza nyimbo ya Diamond Platnumz akishirikiana na mpenzi wake Zuchu, basi utaelewa wazi namna ambavyo wawili hawa wana mapenzi ya dhati kabisa. Upande wa pili design kama walikuwa wanatuektia hivi au kutuigizia, kiukweli wawili hawa wanapendana kinoma noma. Kama utasikia hii nyimbo mashairi ambayo yameandikwa humo, basi kuna mstari mmoja Diamond anasema, wale wote ambao mnamtumia message mpenzi wangu, basi kaeni mkijua kwamba ananionyesha, alafu mimi nawaona na wakaushia tu. Kwa hiyo kama kuna watu ambao mara kadhaa wamekuwa wakimtafuta Zuchu kumtongoza, basi wakawa wakijua kwamba Diamond anaonyeshaga hizo message na Zuchu. Na ukiangalia namna ambavyo video hiyo ameshoot hiyo teaser hapo, utaona namna ambavyo kila mtu, yani ukimwangalia macho yake unaona kabisa yani wawili hawa wapo kwenye mahaba mazito, yani hawa fake love, yani kila mtu unaona namna ambavyo ana ile real kabisa love, yani kutoka ndani ya moyo wake, yani ni watu ambao wanapendana. Na mimi nimependa kipande kimoja tu hapo ambacho nimeweka kwenye hiyo picha. Unaona hapo namna ambavyo wanapiga ile deep kiss, yani unajua watu wazima ndo wanaelewa hivi vitu, yani deep kiss, yani kiss fulani hivi. Zuchu ametoa ulimi alafu ndi akaukamatia na vitu kama hivyo hapo. So ni vitu ambavyo wametuonyesha kwamba kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao si kweli, yani ile ilikuwa ni drama tu. Ndio maana nikasema WCB moja kati ya familia ambayo wanajua kutengeneza content ili kupiga hela. Na ukiangalia sasa hivi hiyo ngoma ya Diamond pamoja na Zuchu ambayo inaitwa Raha imeachiwa na imewekwa kwenye akaunti ya Zuchu, haipo kwenye akaunti ya Diamond. Yote hii ni namna ambavyo Diamond anampush msanii wake, ukiachana tu kwa kwenye mahusiano, lakini Diamond yuko serious sana linapokuja swala la kazi, apendagi utani, yani yuko very serious. Hii yote namna ambavyo wanaendelea kupiga pesa. Na kama sasa hivi ukipita kwenye digital platform zote, kila mtu anajaribu kuisikiliza hiyo nyimbo aone kile ambacho kimeimbwa kwenye huo wimbo ni kitu gani. Lakini pia kwenye on trend sasa hivi ngoma ishaingia na inafanya vizuri sana. So tutegemee kuona official video itakuwa kubwa sana. Sasa hivi Diamond anatamba na ngoma yake ya Komasava, by the way inafanya vizuri sana na hapo haijatoka video. Sasa pata picha Komasava ikija kutoka video yake, lakini pia upande wa pili ikija kutoka hii hapa ngoma ambayo ameimba na Zuchu ambayo inaitwa Raha. Na kama utapita kwenye Snapchat sasa hivi challenge ni hiyo moja tu ya Raha, lakini pia hata TikTok hii ngoma inafanya vizuri sana. Lakini sasa hivi kila mtu anajaribu kuisearch hiyo ngoma, kuisikiza, na hivyo namna ambavyo namba inaongezeka ya kustream hiyo ngoma, ndio namna ambavyo yeye na mpenzi wake wanaendelea kupiga mtonyo mrefu sana. Kwa hiyo hawa jamaa bwana wanajua kucheza na akili za watu na attention, wamewachukua watu na sasa hivi wanaondoka na kijiji chao. So kama kwa mara ya kwanza unaanza kutembelea channel hii, basi nikuombe unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Chao.